Kitamu, oh, panapo pendo. Habari yako mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya The Royal Principles of Nutrition, kanuni lishe za kifalme. Ujambo mwana wa mfalme, ya mimi na wewe tu wana wa mfalme, na ndiyo maana tunajifunza kanuni za kifalme za lishe. Jana tulikuwa na somo zuri lililokuwa linaangazia kanuni ya msingi ya kula kiwango sahihi, eat the right amount. Na leo tunaenda katika kanuni nyingine ambayo inasema eat balanced diet. Upo hapo? Kula mlo kamili. Hebu tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kutupatia nguvu na siku nyingine tena kwa ajili ya vipindi hivi tunapohitaji kujifunza mambo ya msingi kwa ajili ya afya zetu. Uwe pamoja nasi, ukamfikie msikilizaji katika moyo wake wa ndani, apate kuelewa na kufanya mabadiliko kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika Kristo Yesu Bwana wetu tumeomba na kushukuru, amen. Na mlo kamili ni wa namna gani? Fundi wa kwanza wa kutengeneza milo kamili ni Mungu mwenyewe aliyeiumba. Na ukitaka kuamini, fuatana nami katika Biblia, kitabu cha Ezekiel 4:9. Anasema pia ujipatie ngano na shairi na kunde na dengu na mtama na kusemefi, ukavitie vyote katika chombo kimoja, ukajifanyie mkate kwa vitu hivyo, kwa kadri ya hesabu ya siku utakazolala ubavuni mwako, yaani siku 390 utaula. Umeona haya maneno kayatoa Mungu na kamwambia huyu bwana ale ngano, shairi, kunde, dengu, mtama na kusemefi hivi mwaka mzima. Sasa wewe ukienda haraka haraka unaweza ukafikiri kwamba hapa Mungu alikuwa anampeleka kwenye utapiamlo, lakini sikia nikwambie, mimi nilikaa chini nikajaribu kupitia kila zao moja moja ambalo Mungu alilitaja katika hili fungu na kuangalia nutritional content zilizomo ili nipime, je, Mungu hapa alikuwa anatoa balanced diet au nini? Na katika kuchunguza kwangu nikagundua yafuatayo. Zao la kwanza, ngano, ilikuwa na protini ndani yake. Ngano ukiangalia nutritional value ya ngano au nutrient content, ina protein, ina nyuzi nyuzi, ina carbohydrate au wanga, ina calcium, ina madini ya calcium. Protini, nyuzi nyuzi, wanga na calcium. Hiyo ni ngano. Nikaja zao la pili Mungu alilotaja, shairi, kwa Kiingereza wanaliita barley. Hili lina fat ndani yake, lina sodium, lina potassium, lina magnesium, lina vitamin B6, lina iron na lina folate. Iron na folate zinatumika zaidi katika utengenezaji wa damu na kufanya seli za damu ziwe imara. Vitamin B6 inatumika kwenye mfumo wa neva za fahamu pamoja na madini kama magnesium, potassium na sodium ambayo yanatumika pia hata katika seli kubalance kiwango cha maji katika mwili. Fat au mafuta yamo katika shairi. Haya pia na kazi yake kuupatia mwili joto, lakini kutumika pia kama nguvu ya nishati pale ambapo kiwango cha sukari kwenye damu kinakuwa kimepungua. Sasa nilivyoangalia kupitia tu haya mazao mawili, ukienda kwenye protini, ukienda kwenye dengu, ukaenda kwenye kunde, utagundua kwamba Mungu alitoa balanced diet, kwa sababu kwenye kunde pia kule utakuta kuna folate, utakuta kuna protini, utakuta kuna nyuzi nyuzi. Kwa hiyo nikatambua kwamba Mungu alimpatia huyu bwana balanced diet. Alichanganya vyakula ambapo katika hivyo tuliweza kupata makundi manne ya vyakula katika mlo, na akamwambia ale mwaka mzima. Na Mungu hawezi kutoa kitu ambacho ni off quality, lazima kiwe na quality. Kwa hiyo unaona hapo kulikuwa na moja kwenye huo mchanganyo wa Ezekiel 4:9, protini ilikuwemo, fat zilikuwemo, minerals zilikuwemo, vitamin zilikuwemo, carbohydrate, protini sijui kama nimeisha taja. Makundi mangapi hayo? Matano. Bila shaka maji ya kunywa lazima alikunywa, hiyo sita.
Kinapungua nini hapa? Unaona, kwa ujumla yale makundi ya msingi ya muhimu ya vyakula yameguswa katika mixture hii Mungu aliyompa na aliyoandika katika Ezekieli 4:9. Maana yake ni nini? Wanadamu tunapaswa kula mlo kamili. Vyakula vyetu vinapaswa kuchanganywa, na maana ya mlo kamili ni mlo ambao unajumuisha makundi matatu na zaidi ya vyakula, makundi matatu na kuendelea, at least makundi matatu na kuendelea, ili uweze kumudu zile kazi tatu za msingi ambazo tulijifunza: moja, ujenzi wa mwili; mbili, urekebishaji; tatu, nishati. Hayo makundi makubwa ya kazi. Akiba ni ziada, akiba ni ziada. Na katika masuala ya lishe, unapochanganya vyakula hivi, maana yake pia unaofanya mfumo wa umeng'enyaji wa chakula ufanye kazi vizuri, kwa sababu unapokula maharage au unapokula chakula cha aina fulani, kikifika tumboni mwili utatoa digestive juice zote. Kwa hiyo zikifika kule zinatafuta kilicho chake, zikikuta hakipo basi zimepotea namna hiyo. Kwa hiyo kula chakula chenye mchanganyiko. Leo tunazungumzia ndizi. Wangapi wanapenda ndizi? Ndizi ni tunda la pili kwa umaarufu duniani, maana yake kwa utumiaji baada ya apple. Ndizi ndilo tunda linalotumiwa zaidi duniani baada ya apple, na Mungu ameitengeneza kwa namna ya pekee. Ameitengenezea package yake ambayo haina uwezo wa kupitisha uchafu wa aina yoyote, kiasi kwamba unapomenya ndizi lile lililo ndani, kile kilicho ndani ni kisafi na hakijachafuliwa, iwapo ganda lake limefunika vizuri kila mahali. Na ndizi ni miongoni mwa matunda au vyakula ambavyo vina virutubisho vya kutosha, lakini pia inayo manufaa ya kitiba katika mwili wa mtu. Ndizi kabla haijaiva, zile ndizi mbichi zinakuwa zina kiwango kikubwa tu cha carbohydrate au wanga, lakini inakuwa na pamoja na madini, lakini inakuwa inapungukiwa virutubisho vya ziada ama vitamins ambazo zinapatikana ikiwa imeiva. Kwa hiyo njia nzuri ya kuconsume au kutumia ndizi ili upate manufaa mengi ni kuitumia ikiwa imeiva kama tunda. Ndizi inazo vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6 ambayo inakuwemo kwa kiwango kikubwa, lakini vile vile ina vitamini E pamoja na folate. Na hizi vitamini zinayo matumizi mbalimbali katika mwili. Vitamin B6 inasaidia hasa mfumo mzima wa fahamu. Vitamini C pia ipo kwa kiwango fulani katika ndizi, inasaidia kuimarisha kinga ya mwili na kupambana na magonjwa. Vitamini E inasaidia ngozi. Folates tunakumbuka zinasaidia utengenezaji mzuri wa damu au seli au vile viini seli. Katika seli kuna vile vitu vya ndani kabisa ambavyo vinaratibu ukuaji wa seli mwilini. Kwa hiyo folate inaratibu ukuaji wa seli mwilini. Banana ama ndizi ina kiwango kikubwa pia cha madini kama vile potassium, magnesium na chuma. Na ndizi mbili zilizoiva vizuri kubwa zina uwezo wa kukupatia mahitaji ya potassium unayoyahitaji kwa siku nzima kulingana na viwango vya viini lishe ambavyo mtu anahitaji kwa siku. Potassium, pia magnesium na madini ya chuma tunafahamu yanasaidia nini? Utengenezaji wa damu. Kuna matunda mawili tu ambayo yanaweza kuizidi ndizi kwa kiwango cha madini ya potassium, nayo ni avocado na tembe. Lakini pia ndizi ina bahati kuwa na nyuzi nyuzi nyingi. Hizi pia zina manufaa katika mfumo wako wa umeng'enyaji wa chakula. Ndizi ina kiwango kidogo pia cha protini, Ina kiwango kidogo cha protini, ni kidogo lakini imo, na hii ni protini aina ya tryptophan. Hii inatumika kutengeneza kichocheo kinachoitwa serotonin ambacho kinatumiwa na mwili kupunguza maumivu, lakini vile vile kufanya kudilate mishipa ya damu na kupunguza msukumo wa damu. Tafiti bado zinaendelea kuona ni kwa kiwango gani hii serotonin kidogo iliyo katika ndizi inaweza kusaidia kufanya jambo hilo. Lakini nyuzinyuzi zilizopo katika ndizi zinasaidia pia kupunguza kiwango cha mafuta mabaya mwilini, na pia kinasaidia kuleta hali fulani ya msawazo katika kuta za utumbo mwembamba na utumbo mpana. Na ndio maana kama mtu ana shida ya tumbo, ana shida ya kuhara, ana allergy na gluten inayopatikana katika ngano labda na mchele, au anaharisha au ana magonjwa yoyote ya mfumo wa umeng'enyaji, ndizi inaleta tiba kwa sehemu kubwa. Ndizi peke yake au ikiwa imechanganywa na apple ni tiba kamili ya diarrhea. Yaani huhitaji kutumia ORS kama unayo ndizi na apple, kwa sababu hivi viwili ukivichanganya vinakupatia virutubisho au minerals ambazo unazipoteza kwa kuharisha, lakini zile fiber zake zinasaidia kutibu mfumo wako wa umeng'enyaji. Na uzuri hazina gluten, kwa hiyo kwa watoto na kwa watu wazima zina manufaa. Lakini pia ndizi kwa sababu ina potassium nyingi kuliko sodium, tofauti na vyakula vingine vinavyopatikana katika nyama. Huu uwiano mkubwa wa potassium kuliko sodium katika ndizi unaisaidia iweze kufaa kwa matumizi kwa wagonjwa wa moyo, watu ambao mapigo ya moyo hayaendi sawa, watu wenye changamoto ya kiharusi ama stroke, lakini pia na kansa. Hii potassium kuwa juu inasaidia kuregulate ama kudhibiti kiwango cha maji katika damu na kufanya pressure iwe katika hali ya kawaida. Vyakula vyenye sodium nyingi mara nyingi huwa vinavuta maji mengi kwenye damu na kuongeza msukumo ambao unapelekea kiharusi, unaelekea kuharibu mishipa ya moyo kwenye damu. Kwa hiyo kwa wagonjwa wenye changamoto za moyo wanashauriwa kutumia ndizi, at least ndizi mbili kwa siku zinatosha kukupatia auheni. Lakini pia magnesium iliyo katika ndizi inasaidia kupunguza athari zinazoweza kutokea katika mishipa ya damu, na matokeo yake itakusaidia kuepusha shambulio la moyo. Lakini kwa wagonjwa pia wenye maumivu ya viungo na gout. Gout si Kiswahili chake si napata tabu kukikumbuka, lakini matatizo tu ya viungo, baridi yabisi, lakini pia na gout inayopatikana kwa ulaji mwingi wa nyama. Ndizi zinasaidia kupunguza asidi ambayo inatokana, uric acid ambayo inatokana na utumiaji wa vyakula hivyo ambavyo vinapelekea matatizo ya viungo na kukupatia wewe kitu kinaitwa alkalization. Inabadilisha, yani ina counteract changamoto inayoletwa na asidi zinazopatikana katika vyakula hivyo vya nyama. Kwa hiyo maana yake itakusaidia kupunguza uric acid nyingi mwilini na kupunguza tatizo hilo la gout. Lakini kingine pia banana ama ndizi, pamoja na kwamba ina sukari, lakini haijazuiliwa kwa wagonjwa wa kisukari. Mgonjwa wa kisukari anaweza kutumia ndizi tu vizuri, kwa sababu nyuzi nyuzi zilizoko katika ndizi zinasaidia kucontrol au kudhibiti ile kasi ya ufyonzwaji wa sukari kwenye damu. Kwa hiyo ni kwamba ndizi haiwezi ikapelekea mtu kuwa na, pamoja na kwamba ni tamu, haiwezi kupelekea mtu kuwa na sharp rise au kuongezeka kwa kasi kwa kiwango cha sukari kwenye damu, ambayo hiyo ni hatari. Zile nyuzi nyuzi zinasaidia controlled release ama uendaji wa taratibu wa sukari kwenye damu, kitu ambacho kinasaidia kuweka hali ya kiwango cha sukari kwenye damu katika usawa. Mimi tu nikusisitize, Penda kula ndizi kwa sababu ina manufaa mengi katika mwili wako, na ukishafahamu hili, kula ukiwa unafurahia, ukijua kwamba ninapokula ndizi nazuia moja, nazuia mbili, nazuia tatu. Hiyo itaongeza uwezo wako wa kufanya maamuzi. Ukiwekewa ndizi hapa na soda hapa, wewe utachagua nini? Ukiwekewa ndizi hapa na keki hapa, wewe utachagua nini? Ndugu mtazamaji, usikose katika kipindi chetu siku ya kesho, na siku ya kesho kitakuwa ni kipindi chetu cha mwisho katika mfululizo wetu wa The Royal Principles of Nutrition. Mungu akubariki na tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa somo hili. Naamini mpenzi mtazamaji amebarikiwa kwa maarifa aliyoyapata. Tusaidie tukayatumie na kufanya chaguzi sahihi kwa ajili ya afya zetu ili tuweze kuwa watu bora. Katika jina la Yesu tumeomba.